Wadau na wadakuzi wa Kenya waliweza kuungana na kumtembelea Mama Gift pale Embu, na kwa wale ambao hawajui, Mama Gift yuko na mtoto ambaye ni mgonjwa sana na amekuwa akitake care, na pia akaweza kujitokeza na kuomba Kenya aweze kumsaidia ndiposa apate matibabu mazuri kule nchi ya India. Na kile ambacho kilijitokea ni kwamba kuna wale ambao walienda mbele na kumnyoshea kidole Pastor Ben Kiengei wa JCM kwa kutohudhuria pale. Na kuna huyu kaka ambaye ako very close to Pastor Ben ambaye ameenda mbele na kudisclose the reason why hakuweza kuattend, na akasema kwamba hakuweza kuattend kwa sababu ya some TikTokers ambao ni Peter Kioi na Githaiga ambao walienda mbele pale ku TikTok na kusema kwamba eti Pastor Ben ana watumia pale. Kwa hivyo ni kitu ambacho Pastor Ben kilimkasirisha na ndiposa kuweza kwenda pale. Wadau, tazama video yenyewe ya huyu kaka jinsi ambavyo alielezea kwa kinaga ubaga.
Nataka mjue na mjue ukweli ya kwa nini Bishop Ben hakuenda kwa Mama Gift. Jana asubuhi ndio tulikuwa tunaenda kwa Mama Gift Embu, na Bishop Ben alikuwa ameoffer kwenda kupreach huko na kusaidia Mama Gift mpaka aende India. Okay? Sasa hakwenda, na watu walikuwa wamemgoja sana aende Embu. Watu wengi walikuwa wameenda Embu kwa Mama Gift kwa ajili ya Bishop Ben wa JCM. Lakini mimi jana asubuhi tulikaa chini, niliitwa, Bishop Ben aliniita kwa ofisi yake juu matiktokers walijaa huko, walijaa JCM, matiktokers wenye walikuwa wameenda Embu. Ukumbuke Bishop Ben alikuwa amesema atasimamia basi za kwenda kule, za kwenda kwa Mama Gift. So wakati matiktokers wamekuwa wengi hapo kwa gate, Bishop Ben akaniita kwa ofisi, na tulikuwa na mapasta wote wa JCM. Tulikuwa na mapasta wote wa JCM. Nikisema hivi Bishop Ben anajua matiktokers wenye tulikuwa na wao, sababu walikuwa almost 300 tiktokers. Bishop Ben aliniita, na kuniita kwa Bishop Ben alikuwa amejam. Bishop Ben alikuwa amekasirika ile mbaya. Alikuwa amejam ile mbaya, hata hakuwa anataka kuongea na matiktokers. Nilimpebeleza na kujam kwa Bishop Ben, na akasema hataki kwenda kwa Mama Gift ni hii. Hii ndio sababu hakwenda kwa Mama Gift. One, wakati tulitoka, watu wakati walikuwa kwa kina Kaluma walisema pesa zimepatikana 16 million, na wakasema watakuja JCM. Matiktokers ndio walisema watakuja JCM, si Bishop Ben aliita matiktokers. Matiktokers, Bishop Ben alienda akatoa mchango yake. No, matiktokers wakasema wataenda JCM kushukuru, si Bishop Ben aliita matiktokers. Matiktokers ndio alienda kwa Bishop Ben. Thanksgiving ya Kaluma, sawa? Hapo tuelewane, si matiktokers, si Bishop Ben aliita matiktokers. Matiktokers ndio walisema wataenda kwa Bishop Ben. Sasa after kwenda Thanksgiving ya Kaluma JCM, kuna watu sasa hao ndio walikosea Bishop Ben na akasema hata kuja. Kioi Githaiga. Kioi na Githaiga. Kioi na Githaiga walirudi wakaingia hiyo usiku after kutoka Thanksgiving ya Kaluma JCM. Githaiga na Kioi waliingia TikTok wakaanza kutukana Bishop Ben na kusema yeye anawatumia vibaya, yeye ni mkora, ati anapewa pesa na wanasiasa. Wakasema ati hamuhitaji sababu anatumia matiktokers kujisaidia, ati na kupewa pesa na serikali na watu wa serikali. So Githaiga na Kioi ndio waliingia live na wakatukana Bishop Ben. Na Bishop Ben akarudi akatukanwa na watu sababu waliingia live, watu wakaanza kucomment.
Wakaanza kutukana Bishop Ben. So Bishop Ben akaona, oh, mimi nakuja na wasaidia, sababu mimi hiyo ni kitu aliniambia kutoka ndani yake. Akaniambia yeye alitumia almost 2 million ili atengeneze hiyo kanisa ndivyo watu watoshe zake. Alitumia all more than 2 million ili watu watoshee kwa kanisa, na hakuna mtu aliitisha pesa, sababu alipenda majenzi, alipenda majenzi. Walipata waende washukuru kwa kanisa lake. Lakini after hapo kuna watu walienda wakaingia live TikTok wakaanza kutukana Bishop Ben, Githaiga na Kioi. Hao ndio walifanya Bishop Ben asiende kwa Mama Gift. Wakasema wakatukana kisiagi yenye ilipeanwa, wakasema kisiagi imepeanwa na wanasiasa, hata wanaweza jiafford. Githaiga na Kioi wakasema wanaweza afford kununua kisiagi ya 70,000. Na hiyo kisiagi Bishop Ben aliniambia hiyo kisiagi ilipewa Mama Kaluma ni ya 250,000. Unaona? Hiyo ndio maana akaona ataenda kwa Mama Gift tena jioni wapate wakuje online kumtukana. So hapo ndio akasema hataenda kwa Mama Gift. Lakini akaniambia kitu moja. Yeye hii wiki ataenda yeye mwenyewe na watu wake kwa Mama Gift kumpelekea zawadi na kujua pahali mambo imefika, sababu hata matiktokers walikuja wakasema watajengea kina Kaluma, wakasimama wakadanganyana, lakini after hiyo time hakuna mtu hata anataka kujua kina Kaluma venye wanaendelea. Mjengo yote imeachiwa Bishop Ben. Mambo zote wenye walisimama hapo waka pledge vitu, nitatoa mabati, nitatoa mawe, nitatoa misumari, nitatoa dirisha, nitatoa carpet, nitatoa, wote walihepa. Hakuna mtu hata mmoja ashaiuliza venye akina Kaluma wanaendelea. Isitoshe hawa watu wa akina MC Chris na akina Priscilla Waimani, wao wako biashara, wao wanatafuta kampuni, wanakuja kuzitaja kwa event ya Majenzi. So MC Chris na Priscilla Waimani wao wako biashara, wako kazi kwa matiktokers. So mfunguke macho. So Bishop Ben bado anaenda, ataenda kule kwa Mama Gift hii wiki. Then kitu ya pili, alipeana basi 4. Bishop Ben alipeana basi 4 zipeleke majenzi kwa Mama Gift na akalipa. Are we together? Alilipa more than 50,000 jana. Ndivyo majenzi waende wapelekwe kwa Mama Gift. So wenye mnapiga Bishop Ben, mtu kama Kanyari, na wengine wanasema ati Bishop Ben ni muongo. Wenye wanasema Bishop Ben sijui ati alikuwa kakara, sijui alikuwa tu crowd chase. Bishop Ben alicheza kama yeye. Na muache kupiga Bishop Ben, na muache kuharibia Bishop Ben, MC Chris na Priscilla Waimani, muache kupiga DJ na Bishop Ben wa JCM na Kanyari. Shughulikeni na maisha yenu. Na hii kitu ya Gen Z haiendi sana. Tukitoka Ukambani, haki ya Mungu itaisha, itaisha, itaisha. Sababu wale watu tuko nao ni watu wako na tamaa mingi, ni watu wana tamaa. Githaiga na mtu anaitwa Kioi, watu wa tamaa, wananunuliwa na wanasiasa. Umbwa. Wachane na Bishop Ben. Bishop Ben alicheza pa kwake, akatupea nafasi ili tuende kanisani kwake, ili tukaenda kanisani kwake ndio tushukuru, tuende tupeane Thanksgiving ya Kaluma. Lakini after that watu wameingia online live siku kumtukana. Hata we kama ni wewe ungefanya nini? Sasa jana tulikuwa na meeting na yeye asubuhi, aliniita na nikampembeleza atupe gari, na alitupea gari 3 4. Sawa? Jana tulikuwa na meeting na Bishop Ben asubuhi na akanipea hizi vitu zote, akaniambia hizi mambo zote kwa nini hakuenda, hawezi hata taka kwenda kwa Mama Gift sababu wamechafuliwa jina sana. Yes. Lakini Mama Gift, ngojea Bishop Ben anakuja.